Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikufundishe leo, unapoona ndoto hii ya polisi au askari kiroho na kibiblia ina maana hizi 10. Unapoota ndoto ya polisi au askari kiroho ina maana hizi 10 na kibiblia. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:7 nakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Yeremia 1:19 nakwambia watashindana, hawatoshinda. Lakini Isaya 54:17 nakwambia silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Zaburi 118:17 anakwambia hivi kwamba hutokufa utaishi, utayasimulia matendo ya Mungu maisha yako. Soma na Warumi 13:1. Sasa ni nini uliona ndotoni? Unakimbizwa na polisi? Unafungwa na polisi? Ukitetewa na polisi? Ukilindwa na polisi? Ukiteswa na polisi? Ukishtakiwa na polisi? Ukipigwa na polisi? Ukizodongewa na polisi? Au ni nini uliona ndotoni? Askari wanakufanyia nini? Lakini hizi ndo maana za unapoota askari. Maana ya kwanza ni mamlaka au tunasema authority. Kwa sababu mamlaka yoyote au utawala wote unaoona duniani umewekwa na Mungu. Maandiko yamesema. Unapoona polisi wanalinda amani ya taifa, wanalinda amani ya raia, wanalinda mali za raia. Kwa hiyo itategemea, ukiona polisi wapo kwenye ulinzi, au ukiona polisi wapo wanakulinda, ukiona polisi wapo wanasimamia kitu ili kisiibiwe, ina maana hizo ni ndoto nzuri zinazoonesha mamlaka. Kwa hiyo Mungu yupo kazini, roho malaika wa Bwana wapo kazini, wanalinda ili giza lisiweze kuharibu maisha yako ya kiroho. Lakini pia inakuwa ni ishara ya nguvu au power, ishara ya vishawishi, temptation, kwa sababu wengi mapolisi, ukifuatilia maisha ya watu wengi, mapolisi wanachukua rushwa. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya hofu. Wengine labda kama ukimwona askari, wengi huwa wanakuwa wanaogopa. Lakini ni ishara ya kukosa amani, ishara ya kukosa furaha, hususan kama unatenda au umetenda kosa. Kwa hiyo inaweza iwe ni ishara ya hofu. Lakini pia ni ishara ya ulinzi, kwamba unakuta sasa unalindwa wewe na mali yako. Lakini pia ni ishara ya maudhi, disappointment. Ukikuta kwamba sasa hujatenda sawa sawa, ina maana unapoota ndotoni labda anakufanyia maudhi askari. Lakini pia ukiona ndoto hiyo ya polisi au askari ni ishara ya kuvunja sheria, breaking laws au obeying laws. Ni ishara ya utapeli. Ndio maana wengi unakuta utapeli umetokea, kwa hiyo maaskari wanaweza kutumia ili kuzuia au maaskari watapeli. Lakini pia inaweza ionyeshe ni ishara ya uhalali au uharibifu, inategemea askari alikuwa anafanya nini. Lakini inaweza iwe ni ishara ya vifungo vya kishetani, ina maana askari anaweza aonekane agent wa shetani, hususan kama anafanya uharibifu kwenye maisha yako ndotoni, au kuna kitu anakifanya kibaya. Lakini pia inaweza iwe ni watumishi wa giza au watumishi wa shetani. Lakini pia wanaweza wawe ni watumishi wa Mungu, malaika wa Bwana, kwa sababu ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kuna majeshi. Sasa itategemea polisi walikuwa wanafanya nini, wanalinda mali zako, wanalinda usalama wako, au walikuwa wanaharibu. Kumbuka kusoma Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo ukiona askari wanafanya kazi ya kuchinja au kuiba au kuharibu, jua hao ni agent wa shetani. Lakini ukiona askari wapo kwa ajili ya kukutetea, kukulinda, kuweka usalama juu yako, ina maana kuleta uzima, jua hiyo ni kazi ya Mungu. Lakini pia ni ishara ya ujasiri kwamba umelindwa, ina maana uko jasiri, hakuna adui anaweza kukudhuru. Sasa unachotakiwa, soma Ufunuo 13:10, funga mfungo wa siku 3 kuanzia saa 12 mpaka saa 12 za jioni. Sasa ni vitu gani ufanye vya msingi? Acha dhambi kwanza, rafiki yangu, kwa sababu dhambi zitaondoa utukufu wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba watu wote tumetenda dhambi na utukufu wa Mungu ukaondoka kwenye maisha yetu. Lakini kusoma Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wangu si mfupi usikuokoe, wala sikio langu si zito lisikusikie, bali maovu yenu yamenifarakanisha na nyie. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 1 anakuambia hivi kwamba jioshe, jitakase, acha kutenda madhambi, takeni hukumu kwa haki, wasaidia walioonewa. Lakini ukijiosha na ukijitakasa, ina maana hata kama dhambi ni nyekundu zitakuwa nyeupe, lakini ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Lakini Zaburi 1 anakwambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la haki wasio haki, bali wala hakuketi baraza la mizaha, wala hakupita njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na mtu huyo uitafakari usiku na mchana. Mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake. Kwa hiyo unachohitaji rafiki yangu, acha dhambi, tubu, naomba rehema, samehe wote waliokosea, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, usihukumu watu, tumia damu ya Yesu, tumia mawazo yako kuyaposition, kuacha kuwaza mambo yasiyompa Mungu utukufu, kwa sababu maandiko yamesema tukiweza kuteka fikra zetu zikamtii Kristo tutaokolewa. Lakini pia tukiweza kuziteka fikra zetu tukajitenga na kila elimu yoyote inayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu, hapo ndipo tutaweza kukombolewa. Kwa hiyo watu tunaofungwa, vifungo sana sana vipo kwenye mawazo yetu wenyewe, kwa sababu tunainua elimu au tunafuatilia elimu au tunafuatilia mambo yasiyompendeza Mungu tunayaweka kwenye maisha yetu. Lakini tukiishi hayo maisha, rafiki yangu, hatutofika popote. Leo chukua hatua rafiki yangu. Kumbuka muda ulionao hapa ni mchache sana. Kwa hiyo acha vitendo vyote vibaya, anza kujiweka safi ili uandae maisha yako na kizazi chako, usije ukakosa mbingu, ukashindwa kufanikiwa hapa duniani, na shetani akafanya mwili wako kama uwanja wa mapambano au uwanja wa mapepo. Maisha yako duniani leo, anza kuamini kwamba ukiwa msafi, ina maana shetani hana nafasi. Ukiwa msafi, adui anaanguka mbele yako. Ukiwa msafi, ndugu yangu, hata jaribu lije vipi utalishinda. Ndio maana Yesu kipindi kile amefunga siku 40 kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. Amefunga siku 40, anaongozwa na Roho wa Bwana. Hebu angalia, shetani alipokuja kumjaribu akamshinda kwa neno. Kwa sababu ukiwa katika utakatifu, ni kweli majaribu yanaweza yaje, lakini utayashinda kwa sababu lipo neno litakalokushindia. Leo anza kuliamini neno rafiki yangu. Kama Yesu ambaye ndio Bwana wetu tunayemwamini alitumia neno akamshinda shetani, wewe kwa nini husomi maandiko? Ni lini utaanza kusoma Biblia rafiki yangu? Kutosoma Biblia ni uzembe kuliko uzembe wote hapa duniani. Leo anza kuiona Biblia imembeba Yesu unayemtafuta, imembeba Roho Mtakatifu unayemtafuta, imembeba Mungu na sheria yake. Watu wengi kwa nini tunateseka? Tunaingia kwenye mikono ya watu wasio sahihi, au tunaishi maisha ambayo tuna wasiwasi na shetani anatutesa kwa sababu hatulijui neno. Tunapojifunza neno leo, rafiki yangu, maisha yetu yanabadilika. Sasa nataka nikukumbushe kuna maombi. Tuma maombi 12, lakini pia vitabu vyetu vimebase kwenye neno na kukufundisha vizuri siri za ufalme wa mbinguni na ndoto na kila kitu. Tafuta vitabu hivyo ndugu yangu, havitokuacha kama ulivyokuwa. Nawapenda sana. Vipo vya kiroho, vipo vya mahusiano, vipo vya utajiri na mafanikio. We love you so much. Jesus loves you so much in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.